Ni masiku kadhaa tu yamebaki kuelekea tarehe 22, siku adhimu ambayo mgeni rasmi ametangazwa rasmi atakuja kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na niko na Jolmaster hapa, mabrother kutoka tasnia ya comedy, tuzungumze naye amefarijika kiasi gani baada ya habari hizi na amejipanga vipi kwenye hizi tuzo ambazo zinaendelea. Inakuwaje mabrother?
Mungu mkubwa.
Poa sana.
Ah, nashukuru sana.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Zamani nilikuwa nasubiri lift kutoka kwa Juma Laurent Classic.
Sasa hivi una gari.
Ilikuwa ni wiki iliyopita. Hiyo ilikuwa ni wiki iliyopita.
Ndio.
Nikamwambia Juma, dunia da ulimwengu shujaa.
Shujaa.
Mambo hubadilika Juma. Juma. Goma Juma.
Sio kwamba.
Tena goma.
Jamani ndugu zangu, Shafii ana crown mpya kabisa namba E.
Una gari. Na. Yes. Yes. Yes.
Mimi namba D.
Yes.
Kaka umepata kama unazidi kunenepa.
Yes. Juma, watu hawajui kwamba tuko tunapitia shida, lakini sasa hivi hapana.
Ana hela, mafanikio.
Yeah. Issue ya kunenepa ni issue ambayo vitu lazima vijionyeshe.
Kama wao, kama wao, yani kama wao.
Unajionaje? Mnene, kuwa mweupe. Yaani kama wao.
Kama wao.
Safi brand.
Juma.
Ah, kaka.
Ila Juma alikuwa ananiambia, oh, tulia. Suni tu mwanangu. Suni tu mwanangu.
Kabisa.
Suni tu. Ajaye kunitupa. Oh,
Kabisa my brother.
Sana. No, my brother.
hapo ni shake.
Si unaingia hapa wewe?
Na unapoenda mimi nipo nyuma.
Sawa.
Tufanye msafara wa club.
Sawa kaka. Brand huyo.
Sawa, of course ni hatua nzuri.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye hili, umelipokeaje mara baada ya kupata taarifa kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja kuwa mgeni rasmi wa siku ya tuzo zenu?
Bana, kitu kikubwa sana kwa sababu kwenye matamasha hajawahi kutokea rais kutokea. Lakini kwenye comedy inaonyesha kabisa kwamba ni hatua kubwa, lakini pia imetuheshimisha. Kwa mimi binafsi niko proud sana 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 kuona rais akiwepo, hasa kukua kwenye tasnia yetu ya comedy. Yeah.
Umejipanga vipi kwenye hiyo siku ndugu yangu?
Sasa si upoaji kakaangu, yaani hivi ni upoaji hapo kakaangu.
Mambo ya mfumo ile ile.
Ni mfumo ile lazima misingi.
Sawa sawa.
Kabisa my brother.
Ndio. Nimeona performance yako hapa leo, ukaingizia utani kuhusiana na muziki wa piano.
Yeah.
Kwa kuna neno moja linajirudia mara mbili, beat kali, afu na zile challenge TikTok.
Yeah.
Of course kijiji kiliitika vyema kama umetoa hit song hapo.
Ah, kaka. Au kama kuna mtu anataka kuimba yule namwachia aliimbe, lakini mimi siwezi kuimba.
Si ndio? Sawa sawa.
Yeah.
Napenda sana kuwatania watu katika mitikasi yao, mfano kwenye hizi harusi harusi nimeona kidogo vichekesho vyako na nini na nini, na sijui wale watu huwa wanazipokeaje hizo.
Mapokezi ni yapo negative au positive, lakini mimi nafanya sanaa, mimi nafanya comedy kwa ajili ya kufurahisha watu. Yes, sifanyi comedy kwa ajili ya kumsema mtu vibaya au nini. Ninapomsema mtu namsema kwenye engo ya ucheshi. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, wewe ndoa yako lini? 2025 hizi ndoa zimekuwa nyingi kaka.
Ah, kaka mimi bado sana my brother, bado sana. Bado sana. Bado.
Acha bwana.
Bado ngoja tujitafute, tukue wakubwa, tutengeneze hela nyingi sana. Ndoa sio za kukimbilia sana. Yes, sasa hivi tuko kwenye hatua ya mimi binafsi kwenye kukuza career yangu. Yeah.
Sawa sawa. Lolote kwa kuwapongeza ma brothers ambao wameingia 2025, Jux, Priscilla, hapa tuna Nigeria na Tanzania. Maana Tanzania hapa tumeoa. Hamisa Mobetto Aziz Ki, Burkina Faso Tanzania, Tanzania hapa imeolewa. Watu wa nje wamekuja kama kuvamia nchi.
Hatari. Mimi nawapongeza sana Aziz Ki, nampongeza kwa kumchukua dada yetu, lakini pia Jux mwajina kabisa kwa unajua ile noma ile, kwa sababu ile yani anapigiwa promo ya bila, yani ya bure. Unajua zile, kwa hiyo noma sana. Anatuwakilisha vizuri sana. Yaani katika mtu anatuwakilisha vizuri ni Bwana Juma Jux.
Sasa.
Yes.
Na hizi harusi kipi kimekushangaza labda?
Ah, noma tu, unajua tena harusi za mastaa lazima ziwe na udambu udambu. Kwa hiyo sana la nani Aziz Ki? Ai bwana noma ile ujue ng'ombe 300 na milioni 30 sio poa ujue, lakini fresh. Inaonyesha ukubwa, inaonyesha kwamba watu wanafanya kazi na wanapata kipato.
Sasa.
Sababu mpaka mtu anatoa milioni 30 sio kinyonge.
Kwani pete imeletwa na drone hivi. Dada zetu akaanza kuona mbona kama sisi hatupendwi hivi.
Hatari, hatari. Ataua, ataua, bado ataua. Ataua.
Na wiki nzima imekuwa ya kwake.
Ah kaka, ni muhimu, ni muhimu. Sometimes unatakiwa ufanye jambo liende. Kwa hiyo unapofanya jambo likienda unamshukuru Mungu.
Sawa.
Yeah.
Negative impact kilichotokea katika ile swala la Aziz Ki, kuna bi mkubwa alijitokeza akazungumza, Jolmaster, wewe ni mwanamume, una wazazi pia, na naamini kama star kuna vitu vingine vikizungumzwa huko nyuma huwa vinawaumiza muda mwingine kibinadamu.
Vipi labda wewe labda utajikinga next time akitokea matukio yako ya serious kama haya, asijakatokea tu mtu akaibuka kwamba mimi mkubwa wake JolMaster au mifaza yake kwa lengo la kuchafua kitu chema ambacho umekifanya?
Kiukweli ujue ukishakuwa tu public figure, chochote kitakacho kitakuja mbele yako. Kwa kiwe kizuri kiwe kibaya ni unyama. Yeah. Kwa mimi binafsi naona unyama tu, kwa sababu mimi nitakavyozungumziwa aidha vibaya au vizuri ndo nimeondoka. Kwa baridi tu.
Vyote watakavyo umo.
Baridi.
Wakisifia wakiponda tuondoke.
Baridi.
Akija bi mkubwa sijui faza ndo huyo huyo.
Baridi.
Mjomba shangazi ni wetu.
Baridi.
Dada mtu blaza wetu.
Baridi.
Jirani mtu mwema wetu.
Noma Pamoja sana kaka.
Shukrani sana wala Tukutane tarehe 22.
Nakubali my brother.
Sawa, mimi naitwa Mama na hii ni Bongo 24. Oya.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Zamani nilikuwa nasubiri lifti kutoka kwa Juma Laurent Classic.
Sasa hivi una gari.
Ilikuwa ni wiki iliyopita. Hiyo ilikuwa ni wiki iliyopita. Nikamwambia Juma, dunia ya dau ulimwengu shujaa.
Shujaa.
Mambo hubadilika Juma. Juma,
Jamani ndugu zangu, Shafii ana crown mpya kabisa namba E. Mimi namba D.
Yes.
Kaka umepata kama unazidi kunenepa.
Yes. Juma, watu hawajui kwamba tuko tunapitia shida, lakini sasa hivi hapana.
Kufanikiwa.
Issue ya kunenepa ni issue ambayo vitu lazima vijionyeshe.
Kama wao, kama wao, yaani kama wao.
Unajionaje? Unene, Yaani kama wao.
Kama wao.
Safi brand.
Juma.
Ah, kaka.
Ila Juma alikuwa ananiambia, oh, tulia. Suni tu mwanangu. Suni tu mwanangu. Suni tu. Hajawahi kunitupa. Oh, Hapo ni shake.
Kabisa my brother. Si unaingia hapa wewe?
Unapoenda mimi nipo nyuma.
Sawa.
Tufanye msafara wa club.
Sawa kaka. Brand huyo.
Sawa, of course ni hatua nzuri.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye hili, umelipokeaje mara